Uamuzi wa serikali ya Uingereza wa kupunguza matumizi yake kwa ajili ya msaada wake kwa mataifa ya kigeni umesababisha wasiwasi mkubwa kwa watu wengi wa Sudani Kusini, mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani. Ripoti ya shirika la habari la AP inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Jimbo la kaskazini mashariki la Sudani Kusini la Pibor linakabiliwa na mzozo wa kibinadamu na linaelekea kukumbwa na njaa. Kwa mujibu wa ripoti ya televisheni ya Uingereza Sky News, thuluthi mbili ya watoto huko Sudani Kusini wanasumbuliwa na utapia mlo. Joshua Konyi Irer ni mkuu wa jimbo la Pibor.
We look at it so unfriendly.
Huo sio uungwana na ni unyama kwa nchi yoyote kupunguza misaada wakati huu.
Kufuatana na Sky News, Uingereza ambayo ilikuwa mfadhili wa pili mkubwa wa Sudani Kusini, lakini ilipunguza mchango wake kwenye msaada wa dharura wa chakula kwa asilimia 30. Sudani Kusini imekuwa ikikabiliwa na matatizo tangu ipate uhuru miaka 10 iliyopita. Nchi hiyo imekumbwa na vita vya kikabila na mafuriko ambayo haijawahi kutokea. Akizungumza na Sky News, mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani anayehusika na Sudani Kusini, Matthew Hollingworth, amesema shirika hilo la kimataifa limefika mahali ambapo wanachukua kutoka kwa watu wenye kukabiliwa na njaa na kuwapa walio na njaa sugu katika juhudi za kuepusha njaa.
We have had to take some really
Ilitubidi tuchukue maamuzi ya kuumiza sana na magumu sana. Kwa hiyo katika maeneo ambako tunajaribu kuepusha njaa, tunachukua kutoka kwa wenye kukabiliwa na njaa na kuwapa wenye njaa halisi.
Uingereza nasema Sudani Kusini inaendelea kuwekwa mbele kabisa kati ya vipaumbele vyake licha ya kupunguzwa kwa misaada kutokana na athari za janga la COVID-19. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.